أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ndugu zangu, leo tunaendelea na darasa yetu na hasa tuko katika tafsiri ya Surat al-Falaq, sura ya 113 kwa mpangilio wa Qur'ani. Sura ya mwisho ilikuwa ni Suratun Nas ya 114. Na tumesema kuwa Suratul Falaq na Suratun Nas ni sura pacha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameziita kuwa ni almuawwidhatani, ni sura mbili za kujikinga. Jana katika darsa yetu ilikuwa ni utangulizi wa kujifunza sura hii, ambapo tulidokeza kuwa Mtume kama ilivyokuwa sisi sote katika jamii zetu, Mtume alipofika Maka aliikuta jamii ya watu wa Maka katika jahiliya. Miongoni mwa mambo ya kijahil ilikuwa ni kuomba ulinzi kwa mizimu na majini, na hili tukasema ni jambo ambalo tunalo sisi katika mila na desturi zetu na makabila yetu, na ni ujahilia ambao bado umo katika jamii zetu. Tukaona namna gani Waarabu walipokuwa hata wakisafiri, wakifika maeneo kadhaa huomba ulinzi, wakiamini kwamba katika mabonde, katika majabali na milima kuna malaika ambao wana uwezo wa kumlinda mtu na shari ambazo zinaweza kupatikana katika maeneo yale na majini. Na Qur'ani ikasema kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa, kwamba wanaume katika majini walikuwa wakiomba msaada kwa wanaume katika majini, katika wanadamu wanaomba msaada kwa wanaume katika majini, lakini wakawazidishia dhiki na tabu. Mtume kabla ya kushushiwa muawidhatani alikuwa akiomba msaada na ulinzi, lakini kupitia dua mbalimbali. Hakuwa akiomba mizimu wala majini, akimwomba Mwenyezi Mungu, lakini kupitia dua mbalimbali. Ziliposhuka sura hizi mbili, aliacha kuomba kupitia dua zile, akasema kwamba pameshushwa aya za sura ambazo hakuwahi kamwe kuona mfano wake katika ulinzi, katika himaya, ikiwa mtu ana matatizo. Haya tumeyazungumza kwa kirefu sana. Kwa hivyo tunaendelea hapa tulipokomea siku ya jana katika suala zima la Suratul Falaq, kwamba ni miongoni mwa sura zilizokuja kutufunza sisi namna ya kuomba ulinzi. Na kwa hakika ukisema qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nasi, kwa hakika unaomba dua. Ni dua, ni dua ya kuomba ulinzi, ni aya za Qur'ani, lakini ni dua pia, kama ambavyo rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ni dua na ni aya ya Qur'ani, na aya nyingine nyingi ambazo tunazo ni aya za Qur'ani na wakati huo huo ni dua. Kwa hiyo hujja Ibn Mas'ud aliposema kwamba hakutambua kwamba hizi mbili ni Qur'ani kwa sababu alimuona Mtume akiwaombea Hasan na Hussein kwa maana walindwe na shari mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwa ni dua tu, na ijmai ya Waislamu tangu zamani na sasa hivi kwamba ni Qur'ani bila ikhtilafi. Na tukasema sahibi Ruhul Maani Al-Alusi na Ibn Kathiri katika tafsiri yake wote wanasema la'allahu raja'a an dhalik, pengine baadaye inaonekana kwamba Ibn Mas'udi alirudi nyuma na akavunja kauli yake ya awali. Sasa hakuna mgongano baina ya kuwa ni dua na baina ya kuwa ni Qur'an, hakuna mgongano, kwa sababu Qur'ani inayo dua nyingi sana mnazijua nyewe. Rabbana la tuakhidhna in nasina mpaka mwisho, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayuni. Na dua nyingi katika Qur'ani ni mafunzo ya Mungu kwamba tuombe kwa namna hiyo. Kwa hiyo nazo ni dua za kuomba ulinzi, lakini ni aya za Qur'ani, ni sura za Qur'ani. Katika suala zima la kuomba ulinzi wa Mungu na shari mbalimbali, sisi Waislamu tunatakiwa tuombe kwa Mwenyezi Mungu, na tumeambiwa fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani arrajim, kwamba unapotaka kusoma Qur'ani fasta'idh, omba ulinzi, fasta'idh billahi, kwa Mwenyezi Mungu Allah, minash shaitani rajim, kutokana na shaitani aliyefukuzwa katika rahma za Mwenyezi Mungu, kafukuzwa. Arrajimu maana yake ni almal'uni, na almal'uni ni yule aliyefukuzwa kutoka katika rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni amri fasta'idh, kwa sababu kusoma Qur'ani ni kusoma maneno ya Mungu yenye mafunzo ya namna ya maisha yako. Sheitani ni rahisi sana kukaa katikati akakufanya usome lakini unaimba, usome lakini hupati maana zake, usome lakini hupati athar ya kisomo chake kwenye maisha yako ya kila siku. Sasa namna ya kumfukuza sheitani ni kuomba ulinzi. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, fasta'idh ni amri. Kwa hiyo sema a'udhu billah. Na ndiyo maana kwamba hata ukisoma aya yoyote ile moja inapendekezwa useme a'udhu billahi minash shaitani rajim kisha uisome. Haya ni mapendekezo ambayo tumefundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika Suratu Nahli aya 98 anasema fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Na kisha Mungu akamwambia Mtume kama ambavyo anatuambia sisi sote, wa idha qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Unaposoma Qur'ani tunajalia, tunafanya baina yako na baina ya wale ambao hawaamini siku ya mwisho, tunaweka nini? Hijaban mastura, hijabu yenye kusitiri, yenye kulinda, yenye kuhifadhi.
Kwa sababu sheitani humwandama sana mja pindi anaposoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi tunafanya isti'adha kwa Mwenyezi Mungu na sheitani. Tunaanza kwa maneno, alafu tunatakiwa tuyaishi yale maneno. Na Mungu ana majina mengi. Yeye ndiyo Allah. A'udhu billahi, najilinda kwa Allah, jina ambalo baadhi wanasema ndio jina kubwa la Mungu, Allah. Lakini pia kwa majina mengine yoyote yale ya Mungu inafaa kuomba ulinzi kwake. Na ndio tutaona mfano wa mama yule Zuleikha ilipokuwa kwamba anataka azini na nabii wa Mwenyezi Mungu Yusuf alayhi salam. Ghallaqatil abwaba, akafunga milango, sio mlango, milango mingapi hatujui, na Kiarabu ni mitatu kwenda mbele. Kwa hiyo ni jumba la kifalme lile, milango mingi, kaifungaji Allahu a'lam. Manake inaashiria usiri wa jambo, usiri wa jambo. Ghallaqatil abwaba, kafunga milango, akaidhibiti kabisa. Waqalat hayta lak, akamwambia nabii wa Mwenyezi Mungu njoo, na inaashiria kwamba niko tayari. Alikuwa katika mazingira gani? Allahu a'lam. Lakini maneno ya Nabii Yusuf alayhi salam yalikuwa haya, qal ma'adha Allah, ma'adha Allah. Ma'adha ni masdar ya a'udhu ma'adha, ulinzi. Yani tukifasiri neno kwa neno tutasema ulinzi wa Allah, lakini kuna neno lilofichwa hapa, najilinda, hili limefichwa. Kwa hivyo Yusuf ni binadamu japo ni nabii, lakini alihitajia ulinzi wa Mungu na ile shari ambayo ingeweza kumkabili. Wangapi katika sisi milango ya shari inapokuwa imefunguka tunamwelekea Mungu haraka, tukatamka maneno sampuli hii, a'udhu billah, ma'adha Allah. Kwa alisema ma'adha Allah, najilinda na Allah. Kisha akasema innahu rabbi ahsana mathwaya, hakika yeye huyu mwenye nyumba, na wala sio Mwenyezi Mungu. Wengine wamesema ni Mwenyezi Mungu, lakini wengi katika mufassirina wamekwenda kusema rabbi, maksudio ni nani? Mwenye nyumba yule ambaye yeye anaishi kwake. Innahu rabbi, hakika yeye ni mlezi wangu. Ahsana mathwaya, ameyafanya yawe mazuri makazi yangu hapa, naishi vizuri, nakula vizuri. Kwa nini ni mdhulumu? Manake kuzini na mke wa mtu sio tu dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini ni dhulma pia kwa mwenye mke. Kwa hivyo haitoshi tu kwamba ukaomba toba kwa Mungu, lakini na yule uliomdhulumu vipi hali yake? Kwa hivyo akasema innahu rabbi ahsana mathwaya, hakika yeye ni mlezi wangu huyu mwenye nyumba, ameyafanya makazi yangu hapa kwake kuwa mazuri. Innahu la yuflihu dhalimun, hakika ilivyo madhalim hawawezi kufaulu. Na zinaa ni dhulma, uzinifu pia ni dhulma. Kumdhulumu mtu mwenye binti yake, mtu mwenye mama yake, mtu mwenye mke wake ni dhulma. Na ndio maana Mtume yule bwana aliyosema mimi nimekuamini na ninaamini vyote ulivyokuja navyo, lakini hili la wanawake siwezi kuliacha mimi, tayari limeniingia hili, siwezi. Mtume alimuuliza, je, unaridhika hilo kwa mkeo? Hapana. Kwa dada yako? Hapana. Kwa mama yako? Hapana. Kwa binti yako? Hapana. Vipi unaridhia hilo kwa mwenzako? Wale unaowafanyia pia ni dada za watu, ni wake za watu, ni binti za watu. Kwa hayo maneno ya Mtume tu bwana yule akaridhika na kuacha zina. Lakini mahalu shahid ni maneno ya nabii wa Mungu, anasema maadha Allah, najilinda na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo walikuwa wakipata nguvu, ayyadahu biruhil Qudus, wakipata nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukisoma Surati Yusuf utayaona maneno haya ya dua ya kuomba ulinzi wa Mwenyezi Mungu ni mengi, japo yalikuja katika makri na hila ya Mwenyezi Mungu. Lakini tizama kwamba baada ya Nabii Yusuf alayhi salam kutaka kumchukua ndugu yake, akaweka katika mizigo ya ndugu yake chombo cha kupimia ili akamatwe kuwa ni mwizi, ili abakizwe. Baada ya wale ndugu zake kuona kwamba ikiwa tutamuacha kijana huyu hali ya mzee wetu itakuwaje, mzee Yakub, ni bora badala ya huyu Yusuf atoke mmoja wetu, yeye akae badala yake ashikiliwe, lakini Yusuf arudi kwa mzee, kwa sababu tumechukua ahadi kubwa kwa mzee kwamba tutamrejesha. Wakamwambia, bwana, mchukue mwingine yeyote katika sisi. Yusuf na wenzake walisema, qala ma'adha Allah, tunajilinda na Mwenyezi Mungu, an na'khudha illa man wajadna mata'ana inda, tunajilinda na Mwenyezi Mungu kuwa hatutomchukua ila yule tuliyemkuta na chombo chetu kwake, indahu, kwenye mizigo yake. Ilikuwa ni makri ya Mungu, lakini palitumika maadha Allah. Na maadha Allah ni sehemu ya makri ilikuwa. Mungu halichukulii hilo, kwa sababu innahum yakiduna kaida wa akidu. Katika kaidi ya Mungu ilikuwa ni hata haya maneno maadha Allah. Kwa hivyo akaapa, lakini inaonyesha kadri ya utamaduni aliokuwa nayo nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utamaduni wa kujilinda na Mwenyezi Mungu katika jambo lolote la kumwasi Mungu, kwa sababu kumchukua mtu ambaye hajadhulumu mahala pa aliyedhulumu ni dhulma, dhulma inayofaa kusemewa maadha Allah. Ndugu zangu, tunaposoma haya tujifunze na sisi, kuanzia mzungumzaji mpaka wasikilizaji, kwamba unapokabiliana na masia ukaona ni ushawishi ule, ni mahala pa kusema maadha Allah, a'udhu billah. Uliseme kwa dhati, nguvu za Mwenyezi Mungu zinaweza kukusaidia wewe ukaweza kupambana kusema hapana, ukashinda yale maasi. Haya ndiyo masomo tunayopata kwa mitume. Lakini vile vile tumesema maadha Allah, jina la Mwenyezi Mungu kubwa, lakini Mungu ana majina mengi. Tukitizama Maryam alayha salam, ambaye ni mama wa Nabii Isa, alipojiliwa na malaika katika sura ya binadamu, ni mwanamke mwenye heshima, anaitwa Al-Adhra, mama bikra ambaye hakufanya uzinifu. Al-Adhra alayha salam. Huyu mama kajiliwa na mwanaume. Mwanaume mwenyewe ni malaika, lakini yeye hajui. Anaona kinachokuja mbele yake ni nini? Ni shari. Kinachokuja mbele yake ni nini? Ni shari. Qalat, akasema Bibi Maryam, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi najilinda kwa mwingi wa rehma. Birrahmani, hapo ametumika moja katika majina ya Mwenyezi Mungu Arrahmani. Inni a'udhu birrahmani minka, najilinda na mwingi wa rehma Allah kutokana na wewe, kwa sababu anachokiona kinachokuja ni shari. Mwanaume huyu, na huyu mwanaume sio katika watu wa karibu, ni ajnabi, na dhahir ni kwamba hapakuwa na mtu mwingine watatu. Kinachofuata ni nini? Ni shari. Tizama uchamungu wa mama huyu, alitafuta ulinzi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kabla ya kupiga mayowe, kupiga kelele, yeye alimpigia kelele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alisema a'udhu birrahmani in kunta minka in kunta taqiya, ikiwa wewe ni mcha Mungu uepukane na shari ambayo unataka kuifanya bila kujua kwamba ni malaika. Na malaika hawaji kwa sura zao wanapokuja kwa binadamu.
Na tumezungumza mara nyingi sana, hata walipokwenda kwa Ibrahim alayhi salam, Ibrahimu aliwachinjia mnyama awakirimu, akijua binadamu, kwa sababu walikuja katika sura ya nini? Ya binadamu. Vile vile walikuja kwa sura ya binadamu kwa Bibi Maryam. Sasa wale malaika wakamwambia, qala innama ana rasulu rabbik, qala innama ana rasulu rabbik, hakika ilivyo mimi ni mjumbe kutoka kwa Mola wako mlezi. Ni malaika lakini ni mtume, ni mjumbe wa Mungu kwenda kwa Maryam. Liahaba laki ghulaman zakia, ili nikupatie kijana msafi, Isa ibn Maryam. Lakini funzo tunalolipata kwa Bibi Maryam mwema, hatuna shaka na wema wake, ni namna alivyokimbilia kuomba ulinzi wa Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, na sisi tufanye hilo katika kila shari. Mara nyingine ni hasira tu inakufanya jasho likutoke, unataka ufanye jambo, useme kauli chafu au unyanyue mkono wako. Ni mahali pa kusema a'udhu billah, maadha Allah, a'udhu birrahmani, a'udhu birabbin nas. Hizi zote ni dua na ni kinga za kujilinda wewe na shari ya aina yoyote unayotaka kuifanya au unayotaka kufanyiwa wewe. Mara nyingine ni shari unayotaka kuifanya, mara nyingine ni shari inataka kuangukia wewe. Haya ni mafunzo tunayoyapata katika Qur'ani, katika surati Maryam aya ya 18 mpaka ya 19. Sasa tumo katika surati Al-Falaq, qul a'udhu birabbil falaq. Sema ewe Muhammad, sema kila ambaye unasikiliza Qur'ani hii na kuisoma. Na hii ina maana kuambiwa kusema kuendelee. Ina maana qul iko pale kukumbusha kila mara kwamba isemwe, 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 isiachwe kusemwa. Ila yaumil qiyama, qul itakuwa inaendelea kutukumbusha sema, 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 sema. Tusiache kusema, tusiache kutumia silaha hii. A'udhu, ninajilinda, nitaendelea kujilinda, ni kitu endelevu, lakini birabbil falaq, kwa Mola wa mapambazuko. Hili neno al-falaq limefasiriwa sana kwa maana ya mapambazuko, na mapambazuko ni kile kipindi cha asubuhi ambacho kiza kinatoweka, jua linachomoza. Ndio kipindi cha mapambazuko, kumepambazuka. Sasa ni kuamka kuelekea maisha mapya, kutafuta maisha. Hiki ni kiapo cha Mungu kimenasibishwa na mapambazuko. Kwa hivyo panazungumziwa asubuhi kwa dhahiri yake. Na neno falaq lina maana ya faslu ash-shay' an ba'dhiha, kutenganisha kitu na kingine. Kwa maana ni kitu kimoja ukakitenganisha vikawa vitu viwili. Kule kutenganisha kitu vikawa ni viwili, au pakawa katikati kuna kilichoingia kikatenga huku na kule, hii huitwa falaq. Hayo mapambazuko yameitwa kuwa ni mapambazuko kwa sababu mwanga hupasua kiza, huingia katikati kwa kipasua kile kiza. Tumewahi kuzungumza katika darasa zilizopita kwamba mna kiza. Kiza ndicho kinachotawala, sio? Katika sayari hizi zetu. Jua ni chimbuko la mwangaza, lakini kuna kiza kilichotanda. Eneo linalopigwa na jua katika sayari yetu ndio lina mwanga, lakini hakuna jua, kiza kinaendelea kutawala. Kwa hivyo falaq imekuwa ni asubuhi kwa maana ya kile kiza kupasuliwa na mwanga, ile hali ile imeitwa ni falaq, kwamba sasa kimeingia kiza pale kikapasua katikati. Naam, kuna upande bado kuna kiza, kuna upande mwingine bado una kiza. Kwa Kuna maeneo bado yameenewa na kiza. Hii imeitwa falaq. Sasa mtu anaweza kusema sasa kuna hikma gani idhan kwamba Mungu aape kwa mapambazuko? Taban Mungu anaiumba asubuhi, yeye ndo anaiumba, ni uumbaji huu, anaitengeneza. Anapoitengeneza anakuambia sasa ana yaumun jadid, amka, wajaalna nahara maasha. Kama usiku ulikuwa mrefu, Waswahili wanasema usiku mrefu maanake matatizo. Bwana, jana usiku wangu ulikuwa mrefu sana, maanake hapa kuchi. Kisa nini? Matatizo yakiwa mengi, Mswahili husema usiku ulikuwa mrefu. Hakuna usiku mrefu na mfupi. Sasa kama usiku ulikuwa mrefu, pakikucha unapumua. Sikulala mimi jana, jino halikuniachia, tumbo halikuniachia, ndoto zilikuwa zinatisha sana. Alhamdulillah, pamekucha. Hapakuchi panakucha. Waswahili wanasema kwa maana ya kwamba usiku nao una mambo yake. Alfajiri inapoingia ni ngwe mpya ya mtu kutoka na matumaini mapya. Mungu anaapa kwa kipindi hiki. Lakini Qur'ani ndiyo inayozungumza katika matumizi ya neno hili. Mungu anasema kwamba yeye ni faliqul isbahi, yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayepambazua asubuhi, anaipambazua asubuhi, faliqul isbahi. Kwa hivyo sio tu asubuhi ndio inapambanuliwa, lakini miongoni mwa kazi za Mungu ni faliqul isbahi. Katika kazi zake ni faliqul isbahi. Wajaala al-laila sakana, akafanya usiku ni mahala pa utulivu. Washamsa walqamara husbana, akalifanya jua na mwezi kwa mahesabu, viko kwa mahesabu. Jua na mwezi viko kwa mahesabu. Kisha dhalika taqdirul aziz alim, hayo ndio makadirio ya mwingi wa nguvu, mwingi wa ilmu, kwamba jua na mwezi vile vile ameviweka kwa mahesabu, mwendo wake ni kwa mahesabu, mwezi mwendo wake ni kwa mahesabu. Walqamara qaddarnahu manazila hatta ada kalurjunil qadim, ni mahesabu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema yeye ni faliqul isbahi. Lakini katika kufahamu neno hili, Mungu anasema katika surati Shuara aya 63, anasema fa auhaina ila Musa, tukamfunulia Musa wahai, anidhrib bi'asaka albahra, piga kwa fimbo yako bahari, maji. Kisha matokeo yake yakawa vipi? Fanfalaqa, baada tu ya kupiga maji yale, infalaqa. Tena sio thumma nfalaqa, baada tu ya kupiga fanfalaqa, maji yakatengana. Yalitengana vipi? Fakana kullu firqin katawdi alazim, ikawa kila upande ni kama mlima mkubwa, katawdil azim. Kwa hivyo maji yale yaliyopigwa fimbo na Musa hayakutengana tu kuacha kanjia tu, bali kila upande ulisimama ukawa kama mlima mkubwa, njia ikaachwa katikati. Hiyo ndio maana falaka, infalaka, kule kutenganisha kitu kikawa katika pande mbili, katikati pakawa na kitu kingine. Fanfalaq, ikatengana vile, kisha kila upande, kullu firqin, kila upande ukawa kataudil adhimi, kama vile mlima mkubwa. Ikawa ni rahisi sasa Musa apite na majeshi yake njia hiyo, eh? Na Firaun naye alipokuja na watu wake wakasimama, vipi, twende tusiende? Madhali njia ipo na wao wamepita, twendeni bwana. Na Mungu akawaacha.
Huku ni kama jilima na huku jilima, lakini ni maji yamesimama, sio? Wanapita katikati na Mungu akawaacha waendelee na safari yao mpaka Musa na wenzake wamevuka salama. Mungu akafunika ile infilaq, ikarudi kama ilivyokuwa, njia ikapotea. Sasa hapa tunaona kwamba asili ya hili neno ni kutenganisha kitu kikawa katika pande mbili. Lakini vile vile tukisoma Qur'ani katika surati Al-An'am aya 95, Mungu anasema inna Allaha faliqul habbi wan-nawa, hakika Mwenyezi Mungu Allah ndiye anayepasua kokwa kwa nafaka na kokwa. Unapopanda wewe ili stawi lazima ipasuke, sio? Patoke katikati mmea ukue. Kwa hiyo Mungu anasema yeye ndiyo faliqul habbi wan-nawa, kwamba ile nafaka punje ile yeye ndio anaipasua, na kokwa lolote lile la mti unataka kuupanda, yeye ndio anapasua kokwa ile, alafu panatoka mche unakuwa. Maana yake pale ndipo uhai unapatikana wa mche. Nani? Allah faliqul habbi wan nawa. Kwa hivyo qul a'udhu birabbil falaq, tuelewe maana pana kwamba ni uhai, ni maisha sawa sawa, ni maisha kwa maana ya halisi au maisha ya kijamii, kwa maana vitu vinavyosababisha uhai uendelee. Maanake jamii vile vile ina uhai, kuna jamii mayit, jamii hai. Kwa hivyo Mungu anasema yeye ni faliqul habbi wan nawa. Kwa hivyo panakusudiwa hapa sasa uhai, na ndio utaona Sheikh Makarim Shirazi katika kuelezea hilo, yeye ameelezea uwezekano wa maana tatu zinazokusudiwa katika al-falaq. Kwanza ndio hiyo maana ya asubuhi iliyokusudiwa, ambayo wengi katika ulamai wameashiria hilo kwa maana ya mapambazuko. Lakini maana ya pili, qila innal falaq yani wiladatu kulli almawjudati, kuzaliwa kila kilichopo, kuzaliwa kwake ni falaq, kwa sababu kinapozaliwa kitu panakwepo na utengano, panakwepo na nini? Na utengano. Wewe ulikuwa ni sehemu katika mwili wa mama yako, unakula anachokula, unakunywa anachokunywa, kama ambavyo viungo vimeungana ndani ya mwili wako, viungo vimeungana, moyo umeungana na viungo vingine, figo zimeungana na viungo vingine, macho yameungana na viungo vingine, na mtoto ndani ya tumbo la mama yake ameungana na viungo vingine. Naam, kaungana na viungo vingine. Kuna mrija unakuunganisha wewe na mama yako, unapata virutubisho vyote kupitia mama yako. Kwa hivyo ukiwa na matatizo ya damu yanaathiri mama, akiwa na matatizo ya damu yanamwathiri yule mwana mtoto. Unachokula vile vile kinakwenda kwa mtoto, yeye anakuathiri na wewe unakuathiri wewe mama. Na ndio wengi wanapungukiwa na madini ya chuma, wanapungukiwa na hiki, wanapungukiwa na hiki. Mama atakwenda ale udongo afanye hivi, kisa nini? Ni kile kiungo ambacho kimekuwa ni sehemu katika yeye. Damu inaweza kapungua. Sasa infilaq ni kule sasa kuzaa, pakawepo na kilichoingia kati kikatenganisha baina ya pande mbili, wewe ni mama na huyu ni mtoto. Pale vile vile ni katika maana ya falaq, kwa sababu wanataka kwenda mbali kuzungumza maana pana ambayo inaweza kuwa imekusudiwa katika Rabbil Falaq. Sio suala tu la kupambazuka, ni zaidi ya kupambazuka. Kwa hiyo Sheikh Makarim Shirazi anasema innal falaqa, yani alfalaq pia ina maana wiladata kulli almawjudati alhayyati, ni kuzaliwa kila kilichokuwa ambacho ni hai. Mimea iko hai, mmea hauwezi kustawi bila kuwepo na falaq, kule kupasuka.
Mbali na wenyewe kupasuka tu, lakini pia kuna kupasua ardhi, pia kuna kuitenganisha ardhi kidogo, eh? Yapasua ardhi kisha mmea unatoka, lakini kabla haujapasua ardhi wenyewe pia umepasuka. Hii ni falaq. Kwa hivyo kila kilichokuwa na uhai, kila chenye uhai kimekusudiwa. Kisha anasema bashariyatan kanat am hayawaniya am nabatiya, sawa sawa ni binadamu au ni mnyama au ni mimea, inaingia katika hiyo alfalaq. Kwa hiyo qul a'udhu birabbil falaq, tumfahamu rabbul falaq ni nani? Sio yule ambaye anaifanya asubuhi iwepo, sio wa mapambazuko tu, lakini anayefanya uzazi uwepo kwa binadamu, anafanya uzazi uwepo kwa wanyama, anafanya uzazi uwepo kwa wadudu, uzazi uwepo kwa ndege, uzazi uwepo kwa mimea na kila chenye uhai. Huyo ndo Rabbil Falaq. Na kwa kuwa yeye ndio anafanya uhai wa hivi vitu, anafaa kuombwa ulinzi. Kule ilikuwa ni Rabbi Nasi, mlezi wao, huku ndiye aliyewatengeneza, yeye ndiye aliowafanya wawepo. Wewe ni sehemu katika kiumbe kingine kilichopita. Kwa hiyo Rabbil Falaq, aliyewezesha kuwepo na uhai wa binadamu, uhai wa wanyama na viumbe vingine vyote vyenye uhai. Naam. Kwa hivyo kuzaliwa kwa hivi vyote kuna ashiria falaq ya Mungu. Ndege akitaga yai ni sehemu katika yeye, kalitoa, kesho patapatikana na vifaranga, hiyo ni falaq. Ukishamfahamu vile, ujue kwamba ndiye anastahiki fika kuombwa nini? Ulinzi, kuombwa himaya. Kwa sababu katika maana ya a'udhu, a'udhu altaji, nakimbilia kwake. Hii ni maana ya a'udhu, altaji, nakimbilia kwake. Taala Allahu anil amthal, ni kama vile mtoto kuona shari alafu akamkimbilia mama yake akamng'ang'ania, iltijau. Kwa hiyo a'udhu katika maana yake ni iltijau, kukimbilia ukamng'ang'ania Mungu kuepuka shari na ukukabili. Lakini katika maana dakiki ya a'udhu ni iltisaqu. Iltisaqu ni kule kuambatana, kushikamana, kugandamana kwa kitu. Hii inaitwa iltisaq. Sasa a'udhu kwa maana ya kugandamana, kushikamana, pia itakuwa ni hirizi kubwa kwa mja hata asiposema, lakini akawa na mafungamano makubwa na Mungu. Yani hakusema a'udhu, lakini akafungamana sana na Mungu katika mambo yake, akawa anafata maamrisho yake, anaacha makatazo yake, mafungamano yake na Mungu yakawa makubwa. Ile ni hirizi bila hata kusema, yani ni kinga, kwa sababu maana ya a'udhu ni iltisaqu, altasiqu billah, nafungamana na shikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo pale nyumbani wewe, mbali na kufungulia Qur'ani ambayo ni kinga na hirzi, pale dukani kwako, maanake kuna watu akifungua duka tu lazima aweke Qur'ani kwanza kidogo isomwe, ahlan wa sahla, sio bid'a wala sio shari, lakini jitahidi kwa kadri utakavyoweza kwamba amali zako zifanane na yule ulioomba msaada wa ulinzi kwake, kwa sababu hatuoni maana ya kuomba ulinzi dukani kwako kwa kuweka Qur'ani ikasomwa na wewe ukasoma muawidhatani na nyingine, alafu pale pale yule Rabbi nasi Rabbil Falaq anayekuambia usighushi ukaghushi pale dukani. Swali, kughushi ni mlango katika milango ya Mungu au ya sheitani? Ya sheitani. Kwa hivyo umesema a'udhu birabbi nasi birabbil falaq, alafu ukamfungulia sheitani kwa mlango mwingine, akapita akapenya, mlango wa ghushi, mlango wa rushwa, mlango wa masia. Kwa hiyo masia yoyote yale ni milango ya nani?
Sheitani. Unapofanya masia umefungua mlango wa sheitani. Sasa tusiwe kazi yetu ni kufunga wa Mungu, kufungua wa sheitani. Tukifungua wa Mungu kidogo inakuwa muda wake ni mchache, kisha tunafungua ya sheitani, ile audhu itakuwa haina maana sana. Nadhani tumeelewana katika hilo. Kwa hivyo lazima vile vile tuelewe makusudio ya Mungu katika hili, kwamba kwa nini anatuambatanisha na sifa zake. A'udhu birrahmani, alafu ukakosa rahma kwa waja, ile a'udhu birrahmani inafanya kazi? Kama unamtambua Rahmani, kuwa na rahma kwa waja, ili a'udhu birrahmani iwe na nguvu zaidi. Birabbil falaq, ukiwa unafahamu falaq kama tulivyoelezea kwa ufupi nini maana yake, huwezi ukajasiri kufikia mahala yeye anaileta uhai maisha, alafu wewe ukawa ni sababu ya kuondosha uhai kwa wengine. A'udhu birabbil falaq haikufai. Kwa hivyo ndugu zangu, tuna mengi ya kuendelea kusemwa katika qul a'udhu birabbil falaq. Kesho insha Allah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tutaendelea hapo katika neno al-falaq mpaka pale ambapo Mungu atatupa tawfiq. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiq lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.